Hapa sasa nishaanza kupata mwelekeo. Hii nyumba sio itakuwa na watu hii. Ngoja nikagonge pale nipate walau maji ya kunywa, halafu nipate nguvu ya kuendelea na safari yangu. Maajabula. Hawa kweli wamezamilia.
Mibudu, unajua ni mtoto wa kiume, unatakiwa ukaze. Sasa wewe unavyoonyesha kuchanganyikiwa hivyo, yaani unazidi na mimi kunichanganya, umenielewa eh? Yule dawa tu zile itakuwa zimemzidia nguvu, sawa, lakini ataamka.
Dada, hizo dawa una uhakika nazo kweli? Maana mpaka sasa namwona tu mtoto watu pale kazima na sijui tunafanyaje.
Mimi nahisi ni dawa tu itakuwa labda imezidi, lakini ataamka yule, atakuwa sawa. Tusubirie mpaka saa mbili mbili, saa 3 usiku, saa 4 atazinduka. Akizinduka tu tunamsindikiza kwao, au vipi ndugu yangu? Basi kuwa sawa, jitahidi kuwa sawa. Mimi mwenyewe hapa nimevurugwa, usinione hivi najikaza, nimevurugwa tena, nimevurugwa sana. Yaani ukinionyesha tu kuchanganyikiwa, mwanzo unachanganyikiwa zaidi. Ndugu yangu, naomba jikaze. Ili jambo ni letu, tushalianza, inabidi tulimalize. Nakumbuka yule ni mtoto wa watu, yaani hata sijui kwa ndugu zake wanamtafutia wapi saizi.
Unajua dada, katika hili swala niwe tu mwazi. Haya mambo yote ya kijingajinga yanayoendelea katika familia, wewe ndio unayasababisha. Dada, wewe ndio chekelea. Yaani ile 32 chekelea maovu ndo wewe. Kwa sababu hata swala la yule pale na mume wake waligombana, mimi akaja kwangu nikamfukuza, lakini wewe ulimpokea. Achana na hili basi la mume wake. Pia hata kuozeshwa yule katika ndoa yake, mimi ulikuja ukaniambia juu juu, oh hivi hivi hivi, nikashtuka tu anaolewa. Alafu sasa hivi uje uniambie kirahisi rahisi swala la Zanifa, alafu na mimi nilipokee. Dada, hilo mimi si, hilo sipo, hilo la kwako. Kama ulivyolipokea la yule na la Zanifa lipokee hivyo hivyo. Shauri yako.
Mibudu,
Ndio dada.
mimi naona hili swala lishakuwa zito. Sasa ngoja mimi nitoke niende kule kwa rafiki yangu, ni dokta hivi, sawa eh? Ili aje atuambie huyu mtu amekufa, amezimia ama vipi. Umenielewa? Sasa wewe hapa kazi yako moja tu, hakikisha humu ndani haingii mtu, hatoki mtu. Umenielewa?
Usijali dada, hapa ingii mtu na hatofika mtu.
Sasa fanya ujinga, amekuja rafiki yako namwambia twende ndani. Ndugu yangu, hii kesi utaibeba mwenyewe. Yaani mimi kwanza hapa nishachanganyikiwa. Yaani najitahidi tu kukusaidia wewe ndugu yangu, la sivyo ningekuachia msala wako.
Ndio dada, mimi nimekuelewa, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Mimi naenda.
Jirani, hayo yote ya nini ndugu yangu? Yaani inafika wakati unakimbia hadi nyumbani kwako? Sio maisha hayo Tambwe. Hapa ni kwako wewe, unalipa pango la nyumba, unastahili kuja muda wote ukiwa na amani na uhuru. Alafu sichokijua mimi, yale mambo yalishapita kabisa, sifikiri kabisa huko. Ninachokijua na ninachokiwaza mimi ni maisha yangu tu yanaendaje kwa sasa hivi, lakini sio mwanamke au sio yale ulionifanyia nyuma. Kwa hiyo kuwa na amani, alafu endelea na maisha yako mengine.
Basi jirani, mimi ninakimbia, ni mihangaiko tu, nakuwa nikirudi nakuwa nawahi, kuna mihangaiko yangu ya kila siku, lakini sikimbii chochote yani. Vipi lakini
Unajua wewe mjanja sana, na sikujua wewe utapata tabu sana. Nadhani mimi nishakufahamu ndugu yangu, wewe usiwe na wasiwasi, tuishi humo tu, kwa sababu unajua mtaka nyingi na saba ufiko na mingi misiba, na siku zote mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Kwa hiyo sitamani tena wewe urejee ngamani. Haya.
sio jengamani tena, kana maneno haka.
Zuchu,
Ah, kaka Midundo. Shikamoo.
mdogo wangu Zanifa hajarudi nyumbani toka jana. Na sio kwamba ni mtoto mdogo kwamba amepotea njia ya kurudi nyumbani. Nina imani kuna mjinga mmoja tu katika hichi kijiji ameamua kujiozesha. Sasa naomba peaneni taarifa vijana wote wa hichi kijiji. Maana najua huwa mna tabia ya kumchokonoa mtu ili mumuone upande wake wa pili. Kuwa pale mlipogusa ni sehemu mbaya, tena mbaya kuliko mnavyodhania wewe Zuchu. Endapo nitagundua kuna mtu yoyote amehusika katika hili, tutaonana wabaya.
Mibudu kajambia mboga.
Kwa nini umeniita? Nataka nikusaidie nini?
Dhahabu, najua wewe ni malikia wa nyoka wote hapa ulimwenguni, na najua una uwezo wa kumgeuza nyoka kuwa binadamu. Mimi nina shida moja, na imani wewe unaweza kunisaidia. Naomba unisaidie. Kuna mtu kabadilishwa na kuwa nyoka. Mimi ninachohitaji arudi katika uhalisia wake wa ubinadamu.
Unataka kumtibia nani?
Huyo mtu ambaye nataka umsaidie ni baba yangu Pashambe. Ninajua una hasira naye. Mimi naomba umsaidie. Alikupiga lile kwenzi kwa bahati mbaya. Nisaidie Dhahabu.
Mibudu! Mibudu! Mibudu!
Vipi? Kuna nini? Mbona mapepe?
Kaka, nilipotoka huku nyuma sio kwema kabisa. Nimekutana na kakake Zanifa ambaye ni Midundo. Baba, inaonekana kabisa Zanifa hakulala nyumbani kwao na hivyo anamsaka kiuli na uvumba. Hapo ndani mtoe kaka. Maana mimi amenipa maagizo nitangaze kijiji kizima cha Kibuta. Si umenielewa? Na najua kabisa wewe ni mwanamke wako. Kama yupo ndani atakuwa wapi? Huu msala. Mtoe aende kwao kabisa.
Sasa ndugu yangu, hapa ndani Zanifa hayupo, na nina wiki kadhaa sasa sijamuona, sijasikia harufu yake wala sijamgusa. Labda atakuwa kwa ndugu zake huko wengine.
Basi sawa kaka. Maana nilijua kabisa wewe mwanamke atakuwa kwako. Na ndio maana mimi nikaanzia kwako. Ila kwa vile hayupo ndani, tuseme tu alhamdulillah. Tuachane na hayo. Mimi acha niondoke zangu.
Sawa ndugu yangu.
Sasa Mibudu, mimi kuna nguo yangu niliacha ndani, acha kidogo.
Wewe unajua kama mimi naishi na dadangu ndani? Sasa hivi utawala umebadilika, haingii mtu ovyo ovyo ndani.
Nisikize kaka. Mimi siku ya leo nina mtoko muhimu sana. Sasa bila pensi sio kweli kaka.
Sasa sikiliza, si pensi nitakuletea.
Ah kaka, hilo usinifelishe.
Haina shida.
Bali. Basi poa, usiniangushe lakini.
Haina shida. Huyu atakuletea msala.
Jasmine, unataka kuniambia haya mambo yamefikia hatua mpaka tunashindwa kusalimiana? Unajua, labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi nimekaa na serikali ya kichwa changu, nimeona ardhi sio kitu cha kugombaniwa kabisa. Kwa hiyo nimeamua kuachia kile kipande ambacho wewe na mume wako Milima mlikuwa mking'ang'ania, ili tuhakikishe haya mambo yanakwisha,
Sawa sawa, nimekuelewa.
kwa sababu unafahamu kwamba sisi ni binadamu na hii dunia tunapita. Kwa hiyo hata ile kesi ambayo mmefungua kule kwa ofisi ya serikali, nyie nendeni kamwambie mume wako kwamba tayari mimi tulishamalizana, ili nyie mbaki na kile ambacho mnakihitaji na mimi nibaki na ambacho ninakihitaji.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Haya, mimi nafikiri mambo yamekwisha.
Nimekuelewa.
Haya.
Faa, shoga yako toka jana hajarudi nyumbani. Vipi, yupo hapa? Na kama hayupo hapa, una taarifa zake zozote?
Mimi naomba utangulie tu nyumbani, ila hata ukikutana na dada yangu usimwambie kuwa niko hapa.
Kiukweli hapa hayupo na wala sina taarifa naye. Natokea jana pia sijaonana naye.
Sawa. Basi ukipata taarifa yoyote usisite kunijuza. Na kama akifika hapa, mwambie aje nyumbani haraka, na ikibidi uje naye mguu kwa mguu. Sijui tumeelewana?
Sawa dada, nimekuelewa.
Ah, shemeji, kwema?
Kwema, habari za huko kwenu?
Za huko hata sio nzuri shemeji yangu,
Kuna nini?
ila bora hivyo nimekuona, maana nilikuwa na mazungumzo ya muhimu sana kuongea na wewe, lakini tu kuna changamoto imejitokeza hapa kati kuhusu shemeji yako Zanifa. Toka jana ametoka nyumbani mpaka sasa hivi sijui yuko wapi.
Ina maana Zanifa amepotea?
Ah, sijui na uhakika kama amepotea au la, maana nimekuja hadi kwa rafiki yake hapa kumuulizia kama atakuwepo hapa, na rafiki yake kanambia hayupo na taarifa naye hana.
Ah, asante kwa taarifa shemeji. Ah, acha mimi nikajimwagie maji ili na mimi niungane na nyinyi kumtafuta huyo Zanifa.
Ah, nitashukuru sana shemeji, maana nishachoka kumtafuta huyu mtoto jamani.
Sawa, nikipata majibu yoyote shemeji nitakufikishia taarifa.
Ah, sawa shemeji.
Uwe na siku njema.
Sasa mbona bado ni mzima? Nini kimemkuta? Au njaa?
Karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Sasa samahani ndugu yangu, mbona niko hapa na hapa ni wapi?
Aisee, pole sana ndugu yangu. Unajua leo nilikuokota katika mazingira ambayo ya kutatanisha sana, kwa sababu nilikuta katikati ya mpaka kati ya kijiji cha Mtambala Mvinyo na Kibuta. Kutokana na hali yako kuwa mbaya, hivyo nikaamua kukubeba na kukuleta hapa nyumbani.
Sawa. Kwa hiyo sasa hapa niko wapi? Nipo kijiji cha Mtambala Mvinyo au niko kijiji cha Kibuta?
Hapa upo Kibuta ndugu yangu.
Ah, basi wamepanga kunimaliza. Da.